Wanategemea Garissa kufanya kibarua.
Zaidi ya shule sita kutoka kaunti ya Migori, hasa katika eneo la Kuria, zimenufaika na mpango wa NIE Newspaper in Education. Shule hizo zikiwamo za Maeta, Nyaitare, Nyamanche, Gibarori na Kandege sasa zitakuwa zikipokea gazeti kila siku ya Jumanne. Wakizungumza kwenye hafla hiyo, walimu, wanafunzi na baadhi ya viongozi wamefurahia mpango huo kwa kusema kwamba utawafaa wanafunzi sana, kwani asilimia kubwa ya wanafunzi wanatoka kwenye familia za uchochole ambazo kupata vitabu vya kusomea ni changamoto kubwa.
Nashukuru sana kwa huu mradi ambao mmetuletea kwamba kila Jumanne tutakuwa tunapata gazeti. Mimi pia kama mwalimu wa lugha nimefurahi sana, na pia napenda kusoma sana gazeti. Ni mtu ambaye napenda sana kujua kinachoendelea pande zote za nchi na nje ya nchi.
Hakika tunaona kutumia haya magazeti yenu, watoto watakapokuwa wanatumia watajidhinisha, watajiimarisha katika msamiati wao darasani.
Naamini ya kwamba hili gazeti litawasaidia parefu, hasa walimu na wanafunzi kuanzia darasa la tatu ama darasa la kwanza hadi darasa la nane wataweza kuendelea vizuri.
It's going to help us even during our revisions. Yeah, it's going also to be a benefit for us as the students and pupils, because even we are seeing the Samaritan over here, we are very happy, and of course it's going to help us.
Kwani sisi kama Standard letu ni kusema tunataka tuwe na elimu bora, si bora tu elimu. Na njia moja ya kuwa na elimu bora ni kutumia gazeti hilo kuhakikisha elimu hii inawafikia wanafunzi maeneo yote. Kwani unaweza jua ya kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo hata wanafunzi kupata vitabu kuna changamoto, lakini sasa kupitia kwa gazeti wanafunzi hao watakuwa na urahisi kabisa kupata elimu hiyo kwa njia ambayo inafaa.
Kwingineko, maafisa wa usalama mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu wamemkamata mtu